Mlimani ndio kwetu.
Rais, wacha nikushauri.
Karibu kona zote za Mlima Kenya.
Na tunawakaribisha wageni.
Si kitu kidogo nafikiria hivi.
Mimi nawakaribisha hawa watu ambao wanatafuta network ya mlima.
Nikukute huko utajua haujui.
Ile mulipata kwa vitisho sasa iwatoshe. The end has come.
Utajua.
Hiyo haitawezekana. Mimi ndio rais wa Kenya.
Nikipita hapo nikukute huko.
Kama mnataka kuendelea, mtajua hamjui.
Saa hii tumekumulika tu umeonekana.
Tuachane na hiyo.
Alikuwa anasema ngoja kidogo, kwa sababu watu wamekasirika, ati hasira iende chini. Inaenda chini ama inapanda?
Sisi ni wale wa kubaki huko.
Tuuziwe uoga.
Kabisa. Wale watu wataenda kupiga wewe na mawe.
Mimi hakuna mtu anaweza nitisha hii Kenya.
Pengine wamebadilika hapa katikati.
Alikuwa amesema Januari, sasa amesema atakuja mwezi wa tatu, ati hasira iteremu. Rais, wacha nikushauri.
The president is going to Mount Kenya for content creation.
Nimefanya makosa.
Hakuna mtu atabadilika hapa Kenya. Sisi ni Wakenya na Nairobi ni mji ya Wakenya wote.
Mukiguza Gachagua
aende atafute siasa, atafute sera.
Wewe angalia sura ya Gachagua vile inakaa. Hata Land Rover ya zamani ya DC ni afadhali.
Wengine hamnipendi, lakini mimi sasa si lazima nipendwe. Hey. Si Pastor Dorcas ananipenda. Sasa iko haja gani mimi kupendwa na wanaume?
Hii vita yote mnaona ati nikiambiwa ninaongoza ukabila ni kwa sababu ya kusema hata Uhuru Kenyatta ni mtoto wetu.
I love you too.
Uhuru Kenyatta. Ile kazi uliniwachia mimi nang'ang'ana nayo mbaya sana.
Usingojee hasira iteremuke, inapanda. Kwa hivyo kama unaogopa hasira hutakuja. So wewe kuja.
God have mercy upon us.
Unasema Ruto aende, Ruto aende. Aende alafu nani ifanyike?
Baba, wacha Ruto afanye kazi yake. Na tukubembereshi. Tukulazimishi. Raona na sisi tumechoka. Raona na sisi tumechoka baba.
Unajua, kama ningechagua barabara ya rahisi hakungekuwa na hii makelele.
Wewe kuja na usikae.
I never expected it.
Si ndio? Kwa sababu hii watu ya mlima wako na maswali wanataka kuuliza we.
Kuna watu wengi wanaumwa sana wakiona wewe ukitembea Mlima Kenya.
Muko na maswali hamuna maswali? Na kwa sababu wewe ni rafiki yangu nikuibie siri maswali tatu nne ujitayarishe.
In fact, later this month.
Sababu wanataka kurudisha nchi yetu kwa siasa za msingi wa kikabila.
Jitayarishe ukuje uambie hii watu ya mlima.
Mlima Kenya ni part and parcel of the Republic of Kenya, na uko karibu kona zote za Mlima Kenya, na usiuziwe uoga
kabisa.
Tungetaka kuambia Rais Ruto ana wengine na wale wanapanga waheshimu Mkikuyu.
I think the president is going to Mount Kenya for content creation. The president has become a content creator. He is going to Mount Kenya for crowd and clout chasing.
William Ruto is unacceptable to the people of Central Kenya. Come rain, come shine.
There were MCAs in Nairobi the other day, including MCAs from Mount Kenya. The president did not go to see them at KICC. He sent the minister for sports. Aina naona MCAs ni kama mchezo, anawatumia waziri wa michezo.
Mtu iko na madharau na kiburi.
Is the problem.
Uhuru Kenyatta akakuwa president.
Hey, sema.
Alafu akakupatia kazi.
Toboa, toboa.
Sasa wewe umekuwa mkubwa, umekuwa na kiburi.
Allah.
Rais, fanya mzuri sana kuleta hii vita na mimi na watu ya mlima, kwa sababu tumemjua.
sasa Urogoshwa.
I don't know if you've seen, but the women rep is like telling people, I don't know in what gathering ama wapi alikuwa anawaambia sijui, but she was telling people how to behave when the president comes, yeah? And she's telling them tumkaribishe na vigelegele, tusishautie president wetu, akikuja hapa anakuja kutuletea maendeleo, na tukimkataa ataenda kwingine.
Lakini tuambie Wakenya, hatuwezi kumwambia msichukue pesa. Muko na haja na pesa. Pesa mchukue. Pale Karen imewekwa figure. Ndio usikize uongo ni shilingi 5,000.
Hey, Chale, hey. If
Ya kusikiza nini? Sasa watu wamerefuka pale. Si wamejua ni uongo, wakifika pale wakiongeleshwa tu hawa wanasema maliza haraka utupatie pesa tufanye nini?
I agree.
It is giving Ile pep talk tulikuwa tunapatiwa high school kabla muende funky ama kabla watu wakuje funky shule yenyu. You know, you need to show them a good. Ni kama hajui tulionyesha Afrika mzima tu yuko united. Ni kama hakulearn, ni kama hajui. Hajui Afrika mzima tulionyesha tunaweza celebrate kushindwa.
Najua kuna watu wanawashawasha namna hii, pesa itakuja namna gani Central? Wajumbe wanasema wengine, I don't know, lakini najua wengine wale wako upande ya rais wanasema unless tuende na pesa huku, lazima tuende na pesa mingi sana.
Anyway, watu wa Nyandarua, behave. Behave, and by behave you know what I mean. Behave.
Mimi nataka kuambia watu mimi nimeokoka, na nilisema kutoka Januari mimi nimeokoka hiyo mambo ya kisiasa.
Mimi kutoka hiyo siku macho yangu.
You know what you are? EP, aka
Watu wengi wanapiga kelele hapa na pale, oh, Raila ameenda kwa Ruto, ametuacha. Mimi sijaenda kwa Ruto. Ruto amekuja kwangu.
Mimi imenifikisha mwisho, I'm not interested.
Mkirudi Januari, utakuta hii barabara imekamilika.
Anakujanga akiwa amebeba lami na barabara kwa gari yake.
Alikuwa ametuambia ataweka sisi pesa kwa mfuko, akarudi ile kidogo tulikuwa naye akatoa. Alitoa hakutoa?
Development does not have to come with the president. It is a national plan. He can stay in a Harambee house and never visit anywhere in this country, and development must be ongoing. What kind of rubbish is this? It is coming with the development. Which development? Launching projects, launching things that even an MCA is not even able, is not even allowed to launch. Launching project that chairmen of communities can launch. What's wrong with you Kenyans?
Hawa wameona Ruto akilia, my friend, walikuwa wanambebea mpaka handkerchief. Akina Gachagua walikuwa wanabebea Ruto handkerchief akienda kanisa, ni vile alikuwa naomba. And when Gachagua alikosea, sijui kama alikosea, he was the first one kwenda kuambia MP, toweni huyu. He could not even have forgiven him. That is the kind of a person that is Ruto. That's why I've started by saying I'm also a sinner, but I have never seen a hypocrite like William Samoei Ruto. That is for a fact. Na kama hawajafikisha hiyo level yenye alifikisha akina Gachagua ya kuomba, ya kulia, my friend, hakuna kitu mjaona. He's just going back to his trade hii ya kubrainwash watu na kanisa na Mungu, because hii mambo ya ku transform this country imemshinda kabisa, imemshinda kabisa. He cannot do anything to transform this nation. He has no idea at all. That's why umeona hata ile harambee zenye alikuwa ameban yeye za kanisa, yeye mwenyewe ndiye amerudi. And I'm telling you, we are within some months, coming months, mtaona tena hawa watu Ruto akianza kupiga magoti, akianza kulia kwa kanisa. That is his game, that is his trade. But this time round, we will not allow him to do his trade, because we will be telling Kenyans. Because we have known him. You cannot use the same trick twice. You cannot. Are we together? By now you should be telling Kenyans, nimefanya hii, nimefanya hii, I have transformed education, I have transformed health, I have transformed this, I have transformed this. This is not the time unaanza kurudia your previous trade za kukon watu, za kubrainwash watu, tufikirie huyu ati amefika hapo State House, yeye ndiye ameombesha. Hizo vitu sasa danganya wenye hawakuona. Those things you cannot tell the people that were with you 2021.